Ya mashabiki wa soka wa Dar es Salaam Young Africans baada ya ushindi wa magoli 2-0. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo. Shangwe kweli kweli, wananchi hao na burudani zao wakiwa wanaendelea na shughuli ya kukata mayeno, shughuli ya kupiga vigoma na burudani zikiwa zinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo ambavyo wanatoka baada ya shughuli kuweza kutamatika, shughuli ile ya dakika 90 ambazo wenyewe wameenjoy, wamepata burudani na mazingira ya namna moja ama nyingine kuweza kupatikana. Ndivyo ambavyo unashuhudia hivyo shughuli ya wananchi, namna ambavyo wanaenjoy burudani na mazingira kuweza kupata baada ya kuweza kupata ushindi. Hapana shaka aina yoyote, hiki ni kilele cha furaha ambacho wananchi wanacho kwa namna moja ama nyingine. Wapo katika kilele cha furaha wananchi kupatikana na namna ambavyo mechi ilivyokuwa, lakini ushindi ambao wameupata na kufikisha jumla ya alama 7 kibindoni. Wananchi wanafikisha jumla ya alama 7 kibindoni na kushika nafasi ya pili ambayo sasa inaongozwa na Mwamba US Monastir kwenye baada ya kupata matokeo katika mchezo uliopita, kwa maana mchezo wake aliocheza dhidi. Nashuhudia hapo wauni wakiwa na mambo yao, shughuli zikiwa zinaendelea kwa mazingira ya namna hiyo. Wananchi Dar es Salaam Young Africans baada ya ushindi Kigoma, ndivyo ambavyo kinaendelea kama ambavyo unashuhudia hivi, kulingana na mazingira ambayo baada ya weza kupata ushindi. Nilikuwa nakwambia tu kwamba ushindi waliopata, ushindi wa magoli 2-0 yanawafanya sasa wananchi kuweza kufanikiwa kufikisha jumla ya alama 7 kibindoni. Nafasi ya pili wanaiona hati bila shaka ya aina yoyote, wanaiona hatua ya robo finali hiyo hiyo hiyo. Yanga Afrika mbele daima, mbele mbele. Bado burudani zinazidi kuendelea na hivi ndivyo ambavyo wanatoka sasa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kuweza kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 baada ya kulingana na namna ambavyo wameweza kupata matokeo hayo. Shughuli ya burudani hiyo, namna ambavyo wanaenjoy wananchi baada ya ushindi ambao wameweza kupata. Ni ushindi ambao hapana shaka ya aina yoyote, mambo yanakwenda kuwa mazuri. Mambo mzima, uko vizuri?
Poa, mzima afya, niko njema kama kawaida, yani imepitiliza wayo.
Sawa sawa. Furaha imefika mpaka wapi? Ndani kwa kweli.
Wameloa Bamako, wameloa, wameloa Bamako, wameloa, wameloa Bamako, wameloa. Kuna wataka wao na madada zao wenyewe wanajua.
Wakina nani tena hao?
No, ukipigwa jiwe, sikiliza, jiwe ukirusha gizani yani atakayeguna ndo limemgusa huyo.
Hivi kumbe bana.
Kwa sisi tunataka wana madada zao.
Wewe mnataka ona sasa mambo mzima. Bana, ndivyo ambavyo wanaondoka mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kufanikiwa kuweza kupata.
Tunje ndani kudadadeki.
Hatufai. Hamna wasiwasi.
Hii ndo Yanga bwana, tushaenda.
Mshaenda robo finali. Safari imefika.
Bwana, hizo salamu zimfikie Mwarabu. Mwarabu popote alipo namtafuta, namchinja.
Monastir.
Hapa hapa hatoki mtu. Wao wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, sisi ndio hatoki mtu kweli.
Nyewe mnamnyosha.
Hatuna shida kubahatisha, hatuna mbambamba.
Fulu shangwe ilikuwa shangwe kweli kweli.
Unauliza majibu?
Yaani una vipi mwanangu? Kama kawaida, unaitwa nani?
Safi safi. Kama kawaida. Naitwa Bariki aka Muha.
Shangwe liko namna gani?
Shangwe kama lote kama unavyoiona, vibe kama lote uwanjani.
Muha, shangwe hili unalifikisha wapi Muha wewe?
Ili shangwe bwana, lazima tufikishe kama nusu finali.
Hivi mnaenda nusu finali.
Lazima. Lazima tufike nusu finali.
Kwa sasa hivi hamwazi tena robo finali.
Hatuna shida kwanza robo finali.
Bana poa poa mwanangu.
Asante sana.